Wewe umeketi.
Wibaza ngo urushika abandi bahagurutse.
Simama tu. Simama ili tuweze kupokea mtumishi wa leo.
Reka mukoma amashyi.
Acha tupige makofi tena.
Amen. Nawe umunsi umwe tuzohaguruka.
Hata na wewe siku utatuja kutuhubiria, tutasimama tukupokee.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuzohaguruka.
Tutasimama tu.
Kandi bizoba vyiza kurusha.
Na itakuwa vizuri sana.
Rero ni watugezaho ijambo ry'Imana.
Yeye ndiye atakaye tuhubiria leo.
Reka dusenge.
Acha tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, achilia uwepo wako katika mtumishi wako, azidi kubariki kanisa lako na azidi kuinua watu wako Baba.
Data, mu izina rya Yesu,
Ninaomba ndiyo Bwana Yesu Kristo, utukufu wako ndani yake Bwana Yesu Kristo, utembelee watu wako Bwana. Ninafunga na ninakataa nguvu zote za giza Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Baba, neno ambayo atakayoachilia katika madhabahu haya, Jehova lifanye kazi katika mioyo ya watu Bwana, ikawe mbegu Bwana Yesu Kristo, ilete mazao katika maisha ya hawa watu Baba. Ninamnenea baraka na ulinzi na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Twumve ijambo ry'Imana.
Acha tupokee neno la Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Aha ni muri Bride of Christ Temple.
Hii ni kanisa inaitwa Bride of Christ Temple.
Mu Kirundi iravuga ngo ni ishengero ry'umugeni wa Kristo.
Ni kanisa ambalo linaandaa bibi harusi wa Kristo.
Bisobanurwa ngo
Inamaanisha
nimba uyu munsi uri ngaha,
kama leo uko hapa,
ni kubera uri kurategurwa ku bwa Kristo.
Unaandaliwa kwa ajili ya Kristo.
Haleluya.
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 Imana yavuze ko uyu munsi tuhezagira. Haleluya.
Mungu alisema kwamba leo atatubariki.
Ndashaka gutegura umutima wawe. Haleluya.
Ningeomba ujitayarishe, tayarishe nafsi yako.
Umukozi w'Imana Israeli
Mtumishi wa Mungu Israel
yatubwiye ikintu Imana yamubwiye.
Alisema neno la unabii.
Yaduhaye ubuhanuzi
Alitupea unabii
buvuga ngo
ambaye iko inasema namna hii,
hari mu Kuva igice cya 3 umurongo Wenda.
ilikuwa ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Umurongo w'indwi gusa.
Tutasoma tu mstari wa 7 peke yake.
Uhoraho aramubarira.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Imana nishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Uhoraho aramubarira ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa nabonye amarushwa yabo barimo, numvise gutaka kwabo batakishwa n'ababakoresha babahindagiza, kuko nzi imibabaro yabo.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Uhoraho arazi imibabaro yawe.
Mungu anajua maumivu yako.
Uhoraho arazi ivyo uriko uracamo muri Egiputa.
Mungu anajua unayoyapitia katika Misri.
Watwawe nk'inyagano.
Ulitekwa kama mateka.
Hallelujah.
Amen.
Ndashima Imana ko yazanye iri jambo.
Nashukuru Mungu kwa kuwa Israel amepewa neno kwa sababu unabii huu
Kubera ubu buhanuzi bugiye gushitswa n'ijambo Imana yampaye.
Unaja kutimizwa kwa ajili ya neno ambayo Mungu amenipea.
Hallelujah. Ni bangahe biteguye?
Ni wangapi ambayo muko tayari?
Haleluya.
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 Navuze ngo turi muri Bride of Christ Temple.
Nilisema kwamba hii ni kanisa ya Bride of Christ Temple.
Nitwa Fabrice. Nitwa Fabrice.
Yitwa Fabrice.
Je nabonye abashitsi ngaha anye bajya abashitsi babiri menga ndabaza ahantu.
Nimeona wageni wawili na nikahisi kama labda nawajua mahali.
Sinzi. Sinzi mu Burundi canke muri Eglise Vivante, sinzi, I don't know.
Sijui kama ni Burundi ama katika kanisa la Vivante.
Sinzi ahariho ariko ndabaza ahantu kandi nagiye kubabona.
Sijui, lakini nimeona wanakaa familia.
Karibu cyane bashitsi.
Wageni mnakaribishwa sana.
Ndashimiye uburongozi bw'ishengero
Nashukuru viongozi wa kanisa
bwabashije kumpa amahirwe kugira ngo ndabaganirize icyo Imana yashize ku mutima.
Ambaye wamenipea nafasi hii na kuambia kile ambacho Mungu ameweka kwa moyo wangu.
Twavuze ko inyuma yiwe dusenga.
Tulisema kwamba baada ya hapo tutakuwa na muda wa maombi.
Ndashaka mumpereze amatwi yanyu y'umubiri.
Ningeomba munipee tu masikio yenu,
Kubera nimwampa amatwi yanyu y'umubiri,
kwa sababu mkinitega masikio,
ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera
neno la Mungu inasema kwamba imani Hutokana na kusikia.
kuzanwa no kumva. Haleluya.
Haleluya.
Rero urahitamo icyo wumva.
Kwa hiyo ni wewe wa kuamua unasikia kitu gani.
Niwumviriza urusaku,
Ukisikia mshene,
muri wewe haruzura urusaku.
Ndani yako utajawa na mshene.
Ariko uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana,
Lakini leo ukisikia neno la Bwana,
riraba muri wewe
litakuwa ndani yako Na tena utapata ukombozi.
kandi riragukorera deliverance. Ndasaba dusome muri Yesaya igice cya 51.
Naomba tusome katika kitabu cha nabii Isaya 51.
Umurongo w'9 gushika ku w'10.
Hapo ni mstari wa 9 hadi mstari wa 10.
Ndasaba musomere mwihuse. Soma mu Giswahili, ndasoma mu Kirundi kugira ngo canke reka mudufashe hariya anye. Soma mu Kirundi, ndasoma mu Giswahili. Yesaya igice cya 51, umurongo w'9 n'uw'icumi.
Isaya 51, Mstari wa 9 hadi 10.
Handitse ngo: "Ikangure, ikangure, wambare inkomezi, ewe wa kuboko kuhoraho. Ikangure nko mu minsi ya kera, nko ku runganwe rw'ibihe vyashize, uko rwagenda rukurikirana. Mbega si wewe wahimbaguye Rahabu, ugasogota ca gisato c'amahero? Si wewe wakamije ikiyaga, amazi maremare yo mw'idamba, ugahindura ibwina bwo mu
Shaka wegerageze ngaho.
Kwa Kiswahili inasema: "Amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana. Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia, ili wapate watu waliokombolewa?"
Haleluya.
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 Abo ni bande bariko barabwira Imana ngo ivyuke?
Hao ni kina nani wanamwambia Mungu amka?
Vyuka Mana.
Amka, e Mungu.
Vyuka udutabare.
Amka utukomboe.
Murumva kino kintu?
Mnasikia kitu hiki?
Bari mu nyagano nko kunyura ijambo ubuhanuzi bwaje.
Walikuwa mateka kama vile
Bariko basaba Imana ngo bibuke. Haleluya.
Wakiwa wanamwomba Mungu ili aweze kuwakumbuka.
Bariko basaba Imana ngo: "Mana, si wowe wakoze biriya na biriya?
Wakimwomba Mungu, Wewe ndiye ulifanya yale na yale.
None kubera ko uryamye?"
Je, kwa nini umekaa kama umelala?
Ikibazo ngaho.
Hiyo sasa ndo swali.
Imana iraryama?
Je, Mungu hulala?
Soma 50, 52.
Acha
Chapitre 52 1 2.
Tusome hapo 52 Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
1 and 2.
Ikangure, ikangure, wambare inkomezi zawe, ewe Siyoni, ambara imyambaro yawe ishajije, ewe Yerusalemu wa mugwa wera, kuko uhereye none muri wewe hatazoshika utakebwe canke igihumane. Haguruka wikunkumure umukungugu, uheze uze wicare, ewe Yerusalemu, wibohore imvuto zo mu izosi ryawe, ewe mukobwa w'i Siyoni wajanywe k'inyagano. Amen.
Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, muji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikungute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Haleluya.
Haleluya.
Urumva Imana icibishuye none?
Mnaona hiki ndicho Mungu amewajibu.
Haleluya.
Haleluya.
Bo bariko barabwira Imana ati: "Mana, vyuka, ikangure.
Wao walikuwa wanamuita Mungu na kumwambia, Amka, amka na uje ukatukomboe.
Ingo dutabare. Turi mu gihugu cy'inyagano.
Tuko mateka.
Twambitswe amasheni. Hari ahantu handitse ngo Imana ibabwira ngo bababwira muryamike inda hasi.
Tumefungwa na minyororo. Kuna mahali imeandikwa kwamba alikuwa analalishwa chini ili waweze kuwakanyaga.
ngo babaceko Haleluya.
Haleluya.
Ariko Imana irababwiye ngo ahubwo mwewe nimuvyuke.
Lakini Mungu anawaambia amkeni.
Haleluya. Mwikunkumure, haleluya.
Haleluya.
Ngo mwikunkumure umukungugu, haleluya.
Mjikungute mavumbi.
Mwikungute ivumbi.
Mjikungute mavumbi.
Haleluya.
Haleluya.
Mukobwa w'Isiyoni, ukanguke, haleluya.
E binti Zayuni, Amka,
Kuko Imana ntiyigeze iryama.
Kwa sababu Mungu hajawahi lala.
Niwe waryamye.
Wewe ndiye umelala.
Haleluya.
Haleluya.
Ijambo ry'uyu munsi, Uhoraho yambwiye ngo ndakubwire ngo ikangure,
Neno la leo, Mungu amenituma nikwambie amka, Tena jivike nguvu.
wambare kandi nkomeze. Haleluya.
Haleluya.
Ndiko ndasenga mbaza Imana ati: Mana, niki abantu bawe bakeneye uyu munsi?
Nikiwa naomba Mungu na kumuuliza, watu wako wanahitaji nini?
Haleluya. Imana yambwiye ngo abantu banje bakeneye ibintu byinshi.
Mungu akaniambia watu wangu wana mengi wanahitaji.
Abantu banje bariko baca mu bibazo byinshi.
Watu wangu wanapitia changamoto mingi.
Ariko ndabakura he ko baryamye?
Lakini nitawapata wapi kwa kuwa wamelala?
Ko basinziriye ndabakura hehe?
Kwa kuwa wako katika usingizini nitawatoa wapi?
Okay, aho nyene uca wimvira mu mutwe wawe ngo mbe je ndasinziriye kweli?
Hapo ni wewe wa kujiuliza, je, niko macho ama nimelala?
Haleluya.
Haleluya.
Ni bande bamaze kubona bajya abantu banywa amadroge?
Ni nani amewahi kuona wale watu ambayo wanakunywa vileweshi?
Hari ukuntu usanga yihagarariye ku rukuta ukunye yisinziririye.
Kuna wakati unamupata amelalia ukuta na amelala.
Ebana agasinzira bien, unamukoze ko ntiyumve.
Ukimugusa hata hawezi kukusikia.
Alo.
Halo.
Abana b'Imana baryamye ko onye benshi.
Watoto wa Mungu wengi wamelala namna hii.
Hari abandi biryamiye barashika.
Wengine walilala kabisa.
Naho bavyura ntibumva.
Hata ukimwamusha hawezi kukusikia.
Reka tubazanye niba tugeze kuja muri vyinshi.
Bila kuingia katika mengi.
Gusinzira mu buryo bw'umwuka bisobanura iki?
Kulala katika kiroho ina maana gani?
Icyo ni ikibazo ca mbere.
Hiyo ndo swali la kwanza.
Niki gituma abantu basinzira?
Ni nini nafanya watu wawe katika usingizi?
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nabwiye ngo uyu munsi niwemera ukumviriza,
Nilisema ya kwamba leo ukikubali na usikie,
bwa buhanuzi buragushikako.
Ile unabii itakuja kutimia kwako.
Haleluya. Niwemera ugakanguka,
Ukikubali na kuamshwa, na Mungu akuone ya kwamba umacho.
Uhoraho akakubona ko wakangutse, Haleluya.
Haleluya.
Burya buhanuzi burashika.
Ile unabii lazima itatimia.
Haleluya.
Haleluya.
Ikindi kibazo ni iki?
Swali lingine ni hii.
Twokora iki ngo ntidusinzire?
Ni nini tunaweza fanya ili tusije tukalala?
Nturatahura ko udasinziriye cyangwa kukanuye.
Haujaelewa kwanza kama umelala ama uko macho, lakini nitakueleza.
Ariko ndagutahuza. Haleluya. Rero bivanye na n'iri jambo muri Yesaya 51,
Kulingana na hii neno katika Isaya 51,
bariko babwira Imana ati: Imana, turi mu bibazo, Turaremerewe.
wakimwambia Mungu, Tuko katika shida, tumelemewa, tunahitaji msaada kutoka kwako, Vile ulitokelezea wakati huyo na kutusaidia,
Turakeneye ubutabazi bwawe, nka bumwe wadutabaza cagi. Haleluya. Bariko baratabaza Imana ngo ivyuke.
Vile walikuwa wanamuomba Mungu aamke.
Wumve ingene babibona, bo babona ati n'ukuboko kw'Imana kurasinziriye kumeze uko.
Walikuwa wanaona hata kama mkono wa Mungu umelala.
Ariko ngo hamwe Imana yo kuvyura gusa,
Walikuwa wanaona kwamba Mungu tu akiamsha mkono wako
bova mu bunyagano. Haleluya.
wataweza kutoka katika nchi ya Mungu akawaambia hivi, nyinyi ndiye mmelala, Mimi siwaoni kabisa.
Imana irababwira ngo ahubwo nimwe musinziriye, sindababona kabisa. Haleluya.
Haleluya.
Kwikangura bisobanura iki?
Kuamuka ina maana gani?
Bisobanurwa ngo kugaruka muri senses zawe.
Inamaanisha
Haleluya.
Kurudi katika fahamu zako.
Haleluya.
Haleluya.
Kurudi katika fahamu za. Je, uko katika fahamu zako? Mbega, sorry, nagiye mu Giswahili. Turi kumwe, turi kumwe, sivyo?
Tuko pamoja.
Ndagiye ukuntu mbona muri kumurandaba, muri ko muranyumviriza.
Naona vile mnanitazama.
Ndababwije ukuri, nimwanyumviriza neza
Mkinipea masikio
kandi tugasengana namwe,
na tena tufanye maombi kwa pamoja,
ibyo bintu byose byose biri mu mutwe uri kumva ko Imana yasinziriye,
Hayo yote unawaza kwamba labda Mungu hakukumbuki ama amelala.
Uraza kubona ko ari wasinziriye, hama urasenga wikangure.
Utaona kwamba wewe ndio umelala. Kisha utaomba ili uweze kuamka.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
So Kwikangura,
Kuamka,
ntitwovuga ngo gusinzira tutavuze kwanza ingene umuntu yikanguye bameze.
Hatuwezi kuongelelea kulala wakati tujaongelelea kuamka inakaa aje.
Umuntu ari maso, umuhamagaye arumva.
Mtu ambaye ako macho, Ukimuita na kusikia.
Haciye umuceri wa Kigoma,
Ikipita ile mchele kutoka Tanzania, Anasikia harufu.
arumva akamoto. Eh? Abonye akantu gakubise aca akanura akaraba.
Akiona kitu imepita hivi, anakuwa makini.
Uyo n'umuntu ari akanuye, ari muri sens zi.
Huyo ni mtu ambaye ako Huyo ako katika fahamu zake.
Haleluya.
Haleluya.
Dutahurane hano hantu, sibyo?
Hapo sasa tupatane vizuri.
Ni ikihe kintu kindi umuntu akanuye agira?
Ni nini ingine ambayo mtu ambaye ako macho anaweza kufanya?
Umuntu amukoze karamwumva.
Mtu akimgusa tu hivi Anasikia.
Sivyo? Chanel arambwiye ngo abonye akantu kaje aca akomaguzwa.
Mwingine akiona kakitu hapa kwa macho anaanza kuangalia.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Name them all, bivuge vyose, bijya vyose by'umuntu akanuye.
Yale yote ambaye ni ishara kwa mtu ambaye ako macho.
Umuhamagaye nawe utenda kuvuga ukagira ngo gusuka unye,
Hata ukimuita kwa ishara hivi anaona, Anakuja.
acaza. Rero umuntu asinziriye aba ari muri opposite y'ivyo tuvuze.
Kwa hiyo mtu naye amelala Ako kinyume na hayo ambayo tumeyazungumzia.
Haleluya.
Haleluya.
Umuhamagaye ntiyumva.
Ukimuita hakusikii.
Ah, haleluya.
Haleluya.
Uramwereka ati hariya ntabona.
Ukimwonyesha kule haoni.
Halo.
Hello.
Hari abantu barabigira ngo
Kuna watu wa wanajifanya Ya kwamba nimelala lakini nakuona.
ngo nsinziriye nkanuye. N'ubu nyene ngaha uyu mwanya muri église ngaha.
Hata hapa kanisani.
Bumvise umuntu avuze haleluya,
Ukisikia mtu amesema haleluya,
wumvise acavuga ngo amen, kubera abasinziriye ariko
amelala lakini
akabona kandi umenga aragize ne.
Amelala lakini anajidai ya kwamba ako macho.
Hari abandi bantu basinziriye, basinzira bakanuye,
Kuna mtu mwingine akilala, analala akiwa macho haijafungwa.
Wowe ukibaza ngo arakanuye, kumbe jamaa amelala, arasinziriye.
Unaona ya kwamba labda Kumbe amelala kitambo.
Rero uzanye urutoki ngo ushire mu jisho kunye,
Kwa hiyo ukileta kidole na uweke kwa jicho,
aguma ariziye.
Anakuona tu, Hatafungua.
Oya, ntabona. Alo, ijisho ryiwe riba rimeze nk'iribona ariko
Anakaa kama macho anaona lakini haoni.
Hari akandi kantu bazanye abazungu muri iyi minsi
Kuna kifaa kingine wazungu walileta siku hizi.
kitwa Aka Nubin.
Kanaitwa
Uko nyene ako ka Nubin.
Hako kakitu
Ugashize ngaha, bagashira mwene ngaha, bagashira aha, shirako micro ku munwa.
Wanakaweka hapa.
Haleluya.
Haleluya.
Rero ugashize ngaha anye, ukavuga ati ubu nyene nshaka kwiyumvira,
Ukikaweka hapa, ukisema saa hii nataka kufikiria, kama vile mamangu aliaga, Nimemisi sana kucheza na yeye.
nk'umwaka mama wanje yitavye Imana, ndakumbuye gukina nawe. Aho nyene uvyiyumviriye gusa mu vyiyumviro gusa,
Ukifikiria tu kwa mawazo, huwa kanaangalia katika ubongo wako.
gasoma mu bwonko, Rero ugakozeho gusa unyuku, amaso acanyika akagenda hejuru imbone,
Ukifinya tu hivi, macho huwa inapotea,
hagasigara hahera,
inabaki sehemu ya white ya jicho.
Ukaba wibereye mu vyawe.
Wewe kabisa umepotea kwa ndoto.
Mu ndoto. Uba uri mu ndoto ubujyana.
Yaani ni kama uko kwa ndoto, lakini
Ariko umuntu akuravye na ya maso ameze uku unye,
mtu akikuangalia na yale macho,
bati uyu mutipe namuvugisha yanyumva,
ati eti huyu ni muongelesha Lakini hawezi kukusikia.
ariko ntakumva. Haleluya.
Haleluya.
Rero turiko turavuga ngo mbega umuntu asinziriye ninde?
Tulikuwa tunazungumzia hivi. Je, mtu amelala na nani?
Umuntu akanuye ninde?
Ama mtu
Sinzi aho tugeze ko hari ikintu uratahura.
Sijui kama unanipata.
Ndiko shaka twibone imbere ko dusenga.
Nilikuwa nataka tujitambue kabla tuombe.
Wimenye ko usinziriye cyangwa ukanuye.
Ujijue kama umelala ama uko macho.
Kuko benshi turihenda ngo turakanuye,
Sababu wengi watu tunajidanganya tuko macho.
kuko hari ibintu byinshi byatumye tugirane.
Kwa sababu kuna mengi alitufanya tulale.
Haleluya.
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 Ndababwira ikindi kintu kindi.
Kingine naweza kuambia,
Ku bana b'Imana baba basinziriye,
kwa watoto wa Mungu akiwa amelala,
kujya twavuze kuya nyene ngo umuhamagaye ukagira uku unye,
kama vile tulisema ukimuita kwa ishara Hawezi kukuona.
ntiyitaba. Umubwiye ngo umunsi dukorope, Hakuji.
Ukimwambia leo kuja tuombe kanisa, hata kuja.
Kera ariko ugikanuye,
Lakini hapo mwanzo ukiwa macho, Hakuna yule alikuwa anakwambia kuja.
nta muntu yakubwira ngo ingukorope ishengero. Haleluya.
Haleluya.
Umwana w'Imana asinziriye,
Mtoto wa Mungu ambaye amelala,
igikorwa gitangura saa 2,
wakati ibada inaanza saa 2, Anakuja saa 4.
yishikira saa 4. Bwana asifiwe baba. Haleluya.
Haleluya.
Yishikira saa 4.
Yeye anafika tu saa 4.
Turi kumwe? Ariko igihe yari akanuye,
Lakini wakati alikuwa macho, tunataka tusikizane hapa.
twumvikana hano hantu, yashika ibada itaratangura.
Alikuwa anafika kabla ibada ianze.
Ntabwo bawumva. Haleluya.
Hausikii uoga.
Haleluya. Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie sana.
Rero,
Kwa hiyo
ni umuririmbyi, ni umuprotokole, ariko araprotokora.
ni mwimbaji, ni usher, Yani ako hapo anaketisha watu, lakini ukimwambia tu kidogo,
Wese ukamubwira akantu, ukamubwira ngo none ganani wewe ukora iki wambaye uko onye,
ukimuuliza mbona umevaa hivyo, Anakasirika.
aca ashavura. Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Arasinziriye.
Amelala.
Kubera kera yaza yambaye agashati keza akagora, akiri maso yaza yambaye neza.
Kwa sababu akiwa macho alikuwa anapiga pasi nguo yake.
Akiri maso umubwiye ngo ririmba ririmba ha,
Akiwa macho ukimwambia imba, sauti ya juu.
yagira a Atabizi akabwira basi navyo nzi.
Alikuwa anafanya hivyo bila kujua, nakwambia sijui,
Cyangwa akakubwira nukuri navyo nzi nyigisha.
Ama nakwambia sijui.
Ariko ubu umubwiye ngo
Lakini kwa sababu ukimwambia,
iyo ugize wari kugira
ukimwambia hapo umeimba hivyo ungeimba hivi, Anakasirika.
aca ashavura. Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Arasinziriye.
Amelala.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Umugore wawe kera,
Mke wako hapo mwanzo,
wasanga yaguteguriye kila kitu,
ulikuwa unapata amekuandalia kila kitu,
ariko ubu usanga ari kuri Netflix.
Lakini sasa unampata ako Netflix.
Wamubwira vipi?
Ukimuuliza,
Ati narindushe reka ndabikore.
Anakwambia nilikuwa Nifanye.
Kubera iki?
Kwa sababu gani? Amelala.
Ubutumwa bwaheze nariko kuvuga navuze ku magufa yumye.
Katika mahubiri niliyoyahubiri last time niliwazungumzia kuhusu mifupa mikavu.
Nakunda gukoresha, nakoresheje signe imeze gute?
Nilitumia ishara gani?
Amabuye.
Mifupa mikavu.
Imitima yarumye.
Kwamba mioyo imekauka.
Mtu akilala,
Iyo umuntu aryamye,
agira umutima wumye nk'ibuye.
Anakuwa na moyo umekauka kama jiwe.
Kera waramuhanura agikanuye,
Kitambo kama Ukimshauri alikuwa anakusikia.
akakumva. Waramubwira ngo ca ngaha anye, akahaca atarinze kukubaza birebire.
Ulikuwa unamwambia pita hapa, anapita hapo bila kukuuliza maswali.
Ariko ubu unye,
Lakini kwa sahi
aca yitwaza ngo ubunye ngo naramenye ngo iby'agakiza cyane.
Anakwambia mimi sahi nishajitambua.
Bro, urasinziriye.
Umelala.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Ndabaza ikibazo kimwe none.
Swali sasa la kuwauliza.
Ni iki gituma abantu basinzira?
Ni nini nafanya watu walale?
Kuko turi mu byo gusinzira kubera Imana ikeneye ko dukanguka, kugira ngo ishobore
Kwa sababu tuko katika Mungu anataka tuamuke ili Mungu aweze
kudukorera bijya bintu twifuza ko adukorera.
Aweze kufanya kile ambacho tunataka kwa ajili yetu.
Hallelujah. Reka ndababwire gusa ibintu bitatu bituma umuntu asinzira.
Acha niwaambie vitu vitatu ambazo zinafanya mtu Haleluya.
Hallelujah. Turi kumwe?
Tuko pamoja.
Ikintu cya mbere gituma umuntu asinzira,
La kwanza linafanya mtu alale,
ni ukuri si wewe.
Sio wewe.
Si wewe.
Sio wewe.
Kuko hari ibintu byinshi Satani ubwiwe afise imipango myinshi yo kugutera itiro, Kubera arabizi yuko iyo usinziriye,
Kwa sababu kuna mambo mengi shetani amepanga sana ya kukuletea usingizi. Kwa sababu anajua kama umelala, yani wewe si mtu wa maana, wewe si lolote, kila kitu kinakupita, hata baraka inakupita,
nta kimaze uba ufise, ibintu byose birakurengana, umugisha urakurengana, nta kintu na kimwe ushobora kuronka mu gihe usinziriye.
Hauwezi pata chochote wakati umelala.
Rero Satani araguteza itiro.
Kwa hiyo shetani anakuletea usingizi.
Reka ndakubwira ibyo Satani akoresha.
Acha nikwambie kitu ambacho shetani anatumia ni vitu vitatu peke yake.
Vitatu gusa. Icya mbere na mbere, aguteza kuba mu bibazo igihe kirekire.
La kwanza, Anakuletea shida za muda mrefu.
Iyo ubaye mu ngorane igihe kirekire,
Wakati umekaa sana kwa shida muda mrefu,
ugenda usinzira akayombekere.
Unaenda ukilala polepole,
Kwa kuntu umuntu asinzira agira ukunya,
kama vile mtu analala akianguka, analala tena, kisha analala kabisa.
mu nyuma akagiramwo. Rero ivyo bibazo wabayemo igihe kirekire
Kwa hiyo ukikaa sana katika shida
vyagutumye wiyumvira ngo mbega Mana uri hehe?
Zilikufanya na ufikirie, je, Mungu uko wapi?
Rya jambo muri Yesaya Harageze igihe urasinzira
Kama vile tumesoma kwa Walifika wakati wakalala
kubera ibibazo wabayemwo.
Kwa sababu ya shida ulipitia.
Munyuma utangura kubaza Imana ngo mbega Mana uri hehe?
Baada ya hapo kaanza kumuuliza Mungu, uko wapi?
Kubera iki wantaye?
Mbona
Ni kubera iki wandetse?
Kwa nini uliniacha?
Ndiko ndababwira iti ndazi impamvu Imana yampaye iri jambo.
Najua kwa nini Mungu amenipea neno hili.
Iri jambo Imana yarimpaye kuba narigeze kubaza Imana mbega Mana uriho?
Ni kwa sababu niliwahi kumuuliza Mungu, je, Mungu upo?
Umunsi umwe ndabaza na pasiteri.
Hata siku moja nikamuuliza
Pasiteri, urabona ibibazo ndiko ndacamo jewe kweli?
Nikamuuliza, je, unaona Na vile ninavyojitolea kumtumikia Mungu.
Ukuntu nkorera Imana? Ivyo bibazo vyaranteye itiro.
Hizo shida nilikuwa napitia zikaniletea usingizi.
Hagera igihe ndasinzira.
Kafika wakati nikalala kweli.
Ibibazo ubayemo igihe kirekire
Shida ambaye umekaa kwa muda zinakufanya ulale.
biratuma usinzira. Rero ntugire isoni
Kwa hiyo usione aibu ukijipata ya kwamba wewe ni mmoja wa wale wamelala.
niwiyumva ko usinziriye, kuko mu rugendo rw'umukristo habamo gusinzira no kuvyuka.
Kwa sababu katika safari ya Mkristo pia usingizi hutokea na kuamka.
Ikibazo rero
Shida sasa
ni igihe usinziriye ntubimenye.
ni wakati umelala Na ukose kujua.
Rero Uhoraho uyu munsi arabikumenyesha.
Kwa hiyo, Mungu atakujulisha leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ikindi kintu cya kabiri,
La pili,
icaha.
Dhambi.
Icaha iyo cyakubayemo igihe kirekire,
Dhambi wakati umekaa kwa dhambi muda mrefu,
kiraza kikakunyoha,
kinaja na kinakufunga, kinakutoa nguvu hadi
kikakumara imbaraga, ku buryo ata nkomezi ugira zo kwigwanira,
unapoteza hata nguvu za kujipigania, kwa sababu hata ukipiga magoti na kuomba, Bado ile dhambi imesimama mbele yako.
kuko niyo ufukamye ngo usenga, uguma ubona cya cyaha. Rero icyaha cyagumye mu mutima wawe igihe kirekire,
Kwa hiyo, dhambi ambayo imekaa ndani yako kwa muda mrefu ilifanya wewe binafsi ukajipata umelala, unajidharau, unajihukumu,
kica gituma wowe ubwawe usinzira, wikengera, wicira urubanza, ntiwigeze umenya imbaraga zawe, kubera wagumye usinzira akayombekere
hukujua nguvu zako, kwa sababu ulikana kulala kabisa, kwa sababu uliacha dhambi ikakutawala.
kubw'icyaha waretse kirakuganza. Kuba mu byaha bituma umwana w'Imana asinzira.
Kuishi katika dhambi inafanya
Umugeni wa Kristo aho wicaye muri kino kibanza, ndakubwira ngo kuba mu cyaha bituma usinzira.
alale. Wewe bibi harusi ambaye umekaa mahali hapa, nakwambia hivi, Kuishi katika dhambi inakufanya ulale.
Kandi iyo usinziriye bituma
Na tena ukilala, inafanya
widogera Imana, wibaza ngo ntihari,
unanungunikia Mungu na kufikiria kwamba Mungu hayupo.
uriyagiza ko ari isinziriye.
Unamshtumu Mungu ya kwamba yeye ndiye amelala, hakuoni.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ndiko ndihuta kugira ngo turonke umwanya wo gusenga.
Nataka nitumie muda kupata muda wa maombi.
Bene data, ndabinginze.
Ndugu, nawaomba sana.
Uyu mwanya ndiko ndavuga rino jambo ry'Imana, wemerere Mpwemu Yera agufashe,
Wakati huyu nikinena neno hili, mkubalie Roho Mtakatifu Akuongoze katika Haleluya.
akuyobore mu vyiyumviro vyawe. Haleluya. Akuyobore mu mutima wawe kugira ngo wibone eta ubunyene urimwo.
Akuongoze katika moyo wako ili uweze kujitambua na kujiona. Ujione mahali upo sahihi.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Reka dusome ijambo ry'Imana ngaha anya riri muri Matayo 13:12.
Tusome kitabu, neno la Mungu liko katika kitabu ya Mathayo 13 mstari wa 12.
Iki kintu
Kitu hiki
abantu benshi bagifata ibisanzwe,
watu wengi huwa wanaona kwamba ni kawaida,
babona ko ari ubuzima busanzwe.
Wanaona ya kwamba ni maisha ya kawaida.
Ariko ndibuka Pastor Israel akivuze ko,
Lakini nakumbuka Pastor Israel alizungumzia,
Odera mu gitondo ariko arasenga yakivuze ko,
na mwenye aliongoza maombi asubuhi akaizungumzia, kiomba Mungu
asaba Imana ngo umuntu wese yinjira ngaho uyu munsi
eti kila mtu atakayeingia mahali hapa leo, Yani aweze kuzidi kitu hicho.
ico kintu akirengere. Ndiko ndabasobanurira mwumve ko ubu butumwa ari ubw'Imana. Haleluya.
Na waeleze ili muweze kusikia kwamba hii ni habari kutoka kwa Kwa hiyo usizubai kwa sababu yale yote ulikuwa unayaombea, Jibu ndo hii sasa.
Ntusamare kubera bijya byose wariko urasengera, inyishu yavyo ngiyi ngaha. Mana kutanyishura,
Mungu, mbona hujanijibu?
Mana ndindira igihe kirekire, ndisonzesha, herererere, uriko wisonzesha mu ndoto,
Nimesubiri kwa muda, nimefunga na mengine, lakini unafunga katika usingizi, kwa sababu
kubera oh, urasinziriye.
Umelala.
Rero iyo usinziriye, ibyo ukora byose nta mbaraga bigira kubera uba uri mu itiro.
Kwa hiyo wakati umelala, unayoyafanya yote hayana nguvu kwa sababu uko katika usingizi.
Umunsi umwe niho Narose ndiko ndanigwa.
Siku moja nilipata ndoto nikinyongwa.
Kubw'ubuntu bw'Imana.
Kwa sababu ya neema ya Mungu.
Ndi mu ndoto.
Nikiwa kwa ndoto.
Nca nkora kuri Bibiliya uku unya.
Nikagusa Biblia.
Mu ndoto.
Hapo niko kwa ndoto.
Ariko ca ndikangura.
Lakini nikaamka.
Mva kindekuye.
Kiliponiachilia.
Nsanga mfasha Bibiliya uku unya.
Nikapata ni ukweli nilikuwa nimeshikilia Biblia hivi.
Uyu munsi niko bigire bigende ku bwawe mwene data.
Leo itakuwa hivyo ndugu.
Uyu munsi ugire uve mu itiro mu buryo buhambaye cyane bivanye n'ukuntu uriko uritora uyu mwanya muri rino jambo ry'Imana.
Leo utatoka kwa usingizi, kwa njia ya kawaida, kulingana na utakavyojitambua katika
Urisanga uhagaze ahantu mu kibanza, haleluya, mu kibanza nawe ucibona ngo
Simama mahali mahali ambapo utajiona ya kwamba, je, nilikuwa nimelala, Lakini Mungu ameniona na akanikumbuka.
kumbe nari nsinziriye, ariko Imana yandokoye. Haleluya. Soma Matayo 13.
Acha tusome Mathayo 13 Wa 12.
Umurongo wa 12.
Matayo 13 umurongo w'12.
Yes.
Handitse ngo kuko ufise azohabwa bikamucagatira, ariko udafise azokwakwa n'ico yari asanzwe afise. Amen.
Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yoyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Reka ndakubwira ikintu cya gatatu rero ngaho.
Acha niwaambie ile kitu ya tatu.
Haleluya.
Haleluya.
Ngugizene.
Wamesema
Subiramo kandi bavyumve neza. Ugizene shane. Aha.
Kuko ufise azohabwa.
Uwufise azogirane.
Azohabwa.
Kwa maana aliye na kitu atapewa,
Cagatire.
Naye atazidishiwa tele.
Ariko udafise azokwakwa n'ico yari asanzwe afise.
Nico yara. Ndabwira ikintu cya gatatu.
Lakini yoyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Guhahamira
Kuwa mtu wa tamaa, kutamani sana,
ivy'ubugingo,
kutamani sana mambo ya dunia hii,
kumva ko wokwirika inyuma y'ifaranga cyane,
kuona ya kwamba utatafuta pesa,
ugakora ubuzi bubiri ijoro n'umurango,
unafanya kazi usiku na mchana,
bituma usinzira.
Hiyo pia inakufanya uwe kwa usingizi kwa kiroho.
Mu mwoka. Uzokwakwa n'utwo wari ugizene.
Hata utapokonywa na kile
Utangure kubwira Imana ngo Mana, oh vyuka ikangure Mana, vyura ukuboko kwawe k'ubushobozi kunkoreko kandi ubukene buranyishe,
hadi uanze kumwambia Mungu, amka, amka, amsha mkono wako kwa sababu niko kwa umaskini.
Ariko uriko urarondera amafaranga,
Lakini unatafuta pesa.
Igikorane kibaye,
Wakati kuna ibada, wewe unaona umechoka,
wivugira ngo ndarushe, ugaca ucererwa ukaryamira, kubera waratamye uriko urarondera ifaranga, ariko ntushaka gutama urondera Imana.
unachelewa, unalala, kwa sababu ulichoka sana ukitafuta, Lakini hautaki kuchoka.
Oh, Imana idufashe cyane, haleluya.
Tusaidie sana.
Bavuze ngo twisonzeshe, uvuga ngo jya akazi kanje ntikanyemerera kwisonzesha.
Wakisema tufunge, Naona kazi yangu hainikubali kwa sababu natafuta pesa.
Uriko urarondera ifaranga, Uriko urasinzira kubera nta mwanya ufise w'Imana.
Umelala kwa sababu hauna muda wa Mungu.
Guhahamira ifaranga n'ivy'ubugingo bizogutuma usinzira.
Kutafuta pesa kutafuta kutamani sana mambo ya dunia hii yatakufanya uwe
Ndiko ndashaka kugira ngo utahure yuko
na kuonyesha ili uweze kuelewa mambo mengi yanafanya watoto wa Mungu walale, hasa hasa yale mambo anakufanya ushindwe kuwa katika nyayo za Mungu, kupoteza ile manukato ya Mungu,
ni ibintu byinshi bituma abana b'Imana basinzira, cyane cyane bijya bintu bigutuma utemera kuba ku birenge vy'Imana, utagifise bwa bumote bw'Imana, utagifise rya shaka ryo kurondera Imana,
kupoteza ile bidii ya kumtafuta Mungu, Kupoteza ile hasira
udafise rya shaka ryo gukorera Imana. Umunsi waza mu ishengero ugikizwa, ugifise wa muriro,
wakati uliokoka, ukiwa bado na ile moto,
waraje urarondera umurongozi wa korale ninde,
ulikuja na ukatafuta kiongozi wa kwa sababu nataka kujoin, ukiwa na furaha sana.
shaka kwinjira muri korale unezerewe, Umwaka wa mbere, wa kabiri,
Mwaka wa kwanza, miaka miwili, unapiga simu,
alo kiongozi, uyu munsi numva ngwaye grippe sinzi.
Leo nina homa sitaweza kufika.
Uramaze kutelefona bosi wawe
Umewahi kumpigia mdosi wako pale kazini,
hajya ku kazi ngo bosi,
mwambie
uyu munsi numva ngwaye grippe sinzi.
Ya kwamba leo nina homa sitaweza kuingia.
Kukazi. Bro, Atakuchuja, Azokwirukana.
Atakufukuza.
Kubera uzoba uri irrelevant kandi mu kazi kiwe.
kwa sababu Utakuwa unaonekana kama wewe ni mlezi kwa kazi yake.
Nta Productivity.
Wewe kabisa uleti
Kubera visababu.
Kwa sababu kuna sababu mingi sana.
Rero izo sababu zose uhora uzana mu murimo w'Imana ni kubera usinziriye.
Kwa hizo sababu zote huu unaleta katika huduma ya Bwana Kuwa we umelala.
Ikangure hama urabe ko uzironka izo sababu.
Amka na uone ya kwamba utapata sababu.
Niwikangure urabe yuko barinda kubwira ngo utange isadaka.
Amka kisha uone ya kwamba utaambiwa toa sadaka.
Ikangure urabe yuko barinda gusaba ngo usenge.
Amka uone ya kwamba Watakwambia omba.
Tudugirize ibiganza Imana.
Tuinue mikono.
Wewe navyo duhugije.
Wewe.
Karakaro niko natanga, murakoze kubiduza. Haleluya.
Haleluya.
Mukorada kandi mwe abantu badugije muri maso gose, Mana yanjye.
Watu wameinua mikono.
Abatadugije mwisuzume. Haleluya.
Haleluya.
Cyangwa usanga biri vice versa, abo ni babandi basinziriye babwira ngo baduhuze. Imana idufashe.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Turiko turitora.
Tunajipata.
Abana b'Imana, uyu munsi turabona umugisha wawe. Haleluya.
Leo tutapata baraka zetu.
Turiko turondera umuzi ugutuma wiyumvira ko Imana idahari kandi ihari.
Kwa sababu tunatafuta kazi ambaye inakufanya Mungu hayupo na Mungu hapo.
Haleluya.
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 Ndakubaza ikibazo rero.
Acha sasa nikuulize swali.
Turiko turarangiza.
Tunamalizia.
Uribaza yuko niwikangura haraba iki?
Unafikiria kwamba ukiamka Ni nini ita happen?
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Umuntu yikanguye tugitangura twavuze ngo
Mtu ambaye aliamka wakati
agaruka muri sens ziwe,
anarudi kwa fahamu zake, tena anapata kusikia harufu,
agasubira akamotegwa, Haleluya! Agasubira kumva.
Anasikia tena.
Umubwiye ngo caha caha, umubwiye ngo senga, Imana irambwiye iki,
Ukimwambia pita kuna pale, ukimwambia omba, Mungu ameniambia hivi, anaomba
aca asenga, atareze kwiyumvira ngo uyu ni umuhanuzi w'ibinyoma.
Uliza kwamba huyu ninaambiwa Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe. Ntuzokwidogera Imana n'umunsi n'umwe, kubera uzoba ufise Mpwemu Yera azokuyobora kubwira ngo iki kintu uri kurasaba, uri kusaba umutwe wa Yohana.
Hutamnungunikia Mungu kwa sababu na Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza na kuambia hiki unachokiomba, Hii ni kuomba kichwa cha Yohana Mubatizi.
Uri kusaba ikintu kitaranagera.
Unaomba kitu ambacho hakijafika.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe sana.
Mpwemu Yera arabwiririkana n'imitima yacu uyu munsi.
Roho wa Mungu huwa anaongea na nafsi zetu.
Aravuga ngo twikangura tuve mu itiro.
Anatuambia amka na mtoto usingizi.
Haleluya.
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 Reka ndababwire gusa gatoya gusa.
Kidogo tu.
Ama sens, ama sens.
Nafsi.
Cya dusenga.
Nitawaambia nafsi kisha tutaomba.
Ndabona n'umwanya nacura ntawuraje. Haleluya.
Haleluya.
Ariko turaheza ku mwanya, ntimugire ubwoba.
Lakini tutamaliza tu kwa muda.
Sinzi ni bangahe bamaze kwitora. Duze ikiganza gusa unyereke gusa ko hari ahantu umaze kwiyumva.
Uniambie kama kuna mahali Kama umelala ama kama
Nimba usinziriye cyangwa udasinziriye nta kibazo, ariko ndashaka gusa uduze ikiganza uvuge, unyereke gusa nabonye ko nsinziriye canke nasinziriye.
Uone Nimeona kama nimelala ama kama niko macho.
Abo ni bamaze kwitora.
Hao wamejiona.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Haleluya.
Ngenda babwira ikintu.
Acha niwaambie.
Haleluya.
Haleluya.
Ndababwira ama sens avyuka.
Nitawaambia zile nafsi ambazo zitaamka.
Kandi ayo ma sens
Na tena nafsi hizo
niyo wari ukwiriye
hiyo ndiyo ungefaa
kuba ufise nk'umukristo,
kuwa nayo kama Mkristo, Kama bibi harusi wa Kristo.
nk'umugeni wa Kristo. Imana ishimwe. Haleluya.
Haleluya.
Iryo kanguro,
Huyo uamsho,
iryo kanguro rijana no kureactiva, no kureactiva,
hiyo uamsho huambatana na kufanya na kufanya tena.
Haleluya.
Haleluya.
Na kureactivate. Haleluya.
Haleluya.
Gukangura kandi ama sens yawe.
Kuamka tena.
Ndababwira ama sens atandatu umukristo akwiriye kuba afise.
Nitawaambia nafsi sita ambazo Mkristo anafaa kuwa nazo, na kama hauna, na tena nafsi hizo,
Kandi nimba utafise ayo ma sens, kandi ayo ma sens, iminsi yose uba ukwiye ku mugoroba
kila jioni
ukaraba ko agikora, ko agifonctiona.
Unatakiwa kuona ya kwamba anafanya kazi.
Kubera nimba adafonctiona,
Kama ameganda, nakwambia ukweli, sitakudanganya,
ndakurahiye, siniko ndakubesha, uzoguma wibaza ko Imana iryamye kandi itaryamye.
Utafikiria kwamba Mungu ndiye amelala.
Uzorindira uruhe.
Utasubiria na utachoka.
Uzobaho Uzobaho nyene Ugenda nyene ukora imirimo y'Imana, ujya mu bikorane, ariko ya nzamba ntiyavuga, utakuwa kwa usingizi, utakuwa ngorota, uzoba uriko urahirira.
Utaishi na ukimtumikia Mungu, ukienda kwa lakini parapanda ikilia, utakuwa katika usingizi, uzoba uryamye, Utakuwa umelala.
Sens ya mbere,
Nafsi ya kwanza,
iyo wikanguye,
wakati umeamka,
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Iyo wikanguye,
Wakati umeamka,
urasubira kubona
unaona tena kwa kiroho,
mu buryo bw'impwemu, urasubira gukanura,
unaona,
amaso y'impwemu aruguruka.
macho ya kiroho Anafunguka.
Odila mu gitondo yari yuzuye umwuka vraiment. Bisobanura ivyo narindiriye.
Asubuhi mwenye ametuongoza kwa maombi alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
Interpret tuseme hivi, asubuhi Odile alikuwa kiroho.
Asubuhi Odile alikuwa
Bwana asifiwe sana.
Yesu
Yasenze akora kuri aya ma sens yose,
Aliomba na kugusa katika hizi nafsi zote.
Asaba Imana yinginga ngo Mana,
Akiomba Mungu na kusisitiza, "Ee
ndakwinginze usubire ugurura amaso y'abantu,
naomba ufungue tena macho ya watu, Wale wanaambiwa watabiri tena."
abavugishwa bongere bavugishwe. Sinzi ko hari uwumvise ayo masengesho tuko turasengana ngaha mu gitondo.
Sijui kama kuna mwenye alisikia maombi hayo wakati tunaomba.
Wayumvise? Imana iguhezagire. Haleluya.
Bariki sana.
Iyo yari confirmation already
Ilikuwa ni uhakikisho kwamba umeombewa.
yuko wasengewe. Haleluya. Waje ngaha muri kino kibanza, iri jambo wamaze kurisengerwa kugira n'iryavugwa, haleluya, uze kubasha gukanura.
Umeingia mahali hapa, Hii ulikuwa umeshaombewa ili neno neno, haleluya, Uweze kufunguka Nafsi zako ziweze kufanya
Sens yawe, amaso yawe arakanura. Niwikangura, amaso yawe arakanura uyu munsi. Haleluya.
Uweze kuona tena.
I sens ya kabiri,
Nafsi ya pili,
amatwi yawe mwe arasubira kumva.
Na masikio ya kiroho huwa anasikia tena.
Amatwi yawe y'impwemu arasubira kumva.
Masikio yako ya kiroho Unasikia tena.
Urasubira kumva Imana ivuga.
Unasikia tena Mungu akiongea.
Urasubira kumva. Ah, haleluya.
Haleluya.
Ijambo ry'Imana iyo uri mu mubiri, iyo wasinziriye, reka nkoreshe iyo
Neno ukiwa umelala,
umukozi w'Imana aravuga ubutumwa, ugeze hajya hanze, ubona ko bajije vipi, ino munsi mwiza ijambo rimeze gute?
mtumishi wa Mungu anahubiri, ukifika hapo nje, mtu akikuuliza mambo, Mmefunzwa neno gani?
Amatwi y'impwemu yaragizene,
Kwa sababu masikio ya kiroho yalikuwa amefungwa, lakini wakati masikio yako wazi, Neno hilo linakuongoza wiki mzima.
ariko iyo yuguruye, iryo jambo urigendana indwi yose. Haleluya.
Haleluya.
Hano nobaha challenge kugira ngo mwitore.
Hapa naweza kuwa challenge ili muweze kujipata.
Ntunyishure. Ninde yibuka ibi?
Usinijibu.
Ninde yibuka ibintu bibiri?
Lakini ni nani anakumbuka vitu mbili?
Pasiteri yatwigishije mu ndwi yahera?
Pastor ambaye alitufunza wiki iliyopita.
Pastor Kevin.
Pastor Kevin,
Umwungere wacu.
Kiongozi wetu.
Ninde avyibuka?
Nani anakumbuka?
Je. Haleluya.
Haleluya.
Ndazi namba utavyuka nabikwibutsa bibiri.
Kama ukumbuki nitakukumbusha.
Nivyo yamaze ku mwanya munini.
Alikaa sana akifunza.
Haleluya.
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 Ijambo yavuze ko cyane, verse yavuze,
Yani mstari ambaye aliongelelea sana,
yavuze ngo mugirene murondere. Iryo niyo verse yagize yahagazeko. Haleluya. Wari ugibuka?
Alisimama sana. Ulikuwa unakumbuka?
Niba utari ugibuka, nagomba nakubwire yuko
Kama huku unakumbuka, nilikuwa nataka nikwambie masikio yako ya kiroho hayako wazi.
amatwi yawe mwema agizene, Yavuze ngo ni ibintu bibiri.
Alisema vitu mbili.
Ubwami bw'Imana, twebwe abana b'Imana turondera ibintu bibiri.
Katika ufalme wa Mungu tunatafuta vitu mbili.
Turarondera ubwami bw'Imana kwanza.
Tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Tumaze kuburondera, ce twitaho cyane kugororoka.
Tukishatafuta, Kisha tujitahidi kuwa watakatifu.
Hallelujah. Haleluya.
Haleluya.
Iryo jambo nacyo ryari kugira icyo rikoze,
Hiyo neno haingekuwa na manufaa kwa sababu hauku
kuko utarivanze n'ukwizera, kandi hizera uwumva.
Na tena anayeamini ni yule ambaye anasikia.
Hallelujah. Rero iyo impwemu yawe, amatwi yawe yuguruye,
Wakati masikio yako amefunguka, unasikia neno, Neno linakubadilisha.
urumva ijambo ry'Imana, rikaguhindura. Haleluya.
Haleluya.
Amatwi yawe y'impwemu aruguruka.
Masikio ya kiroho Anafunguka.
Duteye haleluya amen.
Tukiimba haleluya amen.
Uca witabira uryohewe, ukumva ukumva ibigumbagumba, ama sens akikonekta.
Unaitikia ukiwa na furaha, unasikia hisia,
Haleluya!
Nafsi zako zina Haleluya!
Haleluya! Yo Mana we, ndakubwire, nimba ubu unye hari atandirimbo n'imwe y'Imana wumva,
Kama sahi hakuna hata wimbo moja ya Mungu, unasikia na usikia kwamba umeguswa,
ntiwumve n'ikinyanya, wumve muri wewe nyene. Haleluya!
Haleluya!
Nimba ubunye ata jambo ry'Imana wumva,
Kama wakati huu huwezi kusikia neno la Mungu, kisha usikie kwamba imekugusa, Hata Mungu hayuko ndani yako.
hama wumve ibintu muri wewe, n'Imana ntiba muri wewe. Mbega urazi iyo ndirimbo
Unajua kwamba nyimbo zile zile ambazo huwa tunasikia,
ziya twumviriza, urazi impamvu wowe utazumviriza cyane?
Unajua kwa nini hauzisikizi sana?
Zijya wumviriza
Zile nyimbo huwa unasikiza sana
zikominikana n'ibiri muri wewe.
Huwa zina communicate na yale yamejaa ndani yako.
Twumvikana hano hantu kubera abana b'Imana barasinziriye ko ntavyo bazi.
Nataka tusemezane hapa kwa sababu wengi wamelala hawajui.
Uyu munsi Mpwemu Yera araguhishura ko usinziriye udasinziriye.
Leo Roho Mtakatifu Atakufunulia kama
Arakwereka yuko usinziriye cyangwa udasinziriye.
atakuonyesha ya kwamba umelala Ama uko macho.
Iyindi signe ndakubwiye yo gusinzira,
Ishara ingine ya kulala,
nimba muri telefone yawe ucumviriza indirimbo z'isi,
kama kwa simu yako unasikiza tena zile miziki za dunia,
zijya bajya bandi
zile wale wengine wale
barinda kuja gutangira ibimazi vy'amaraso bakica n'abantu,
zile wengine wanatoa akiwa wametoa kafara, ili ziweze kuhit.
kugira zimenyekane. Mwarumvise histoire za ba P Diddy,
Mulisikia zile historia za
histoire za Hollywood,
mulisikia historia za Hollywood, vile walikuwa wanakula watoto wachanga, wanatoa kafara,
ingene bajya utwana duto badutanga ibimazi, bajya ba Diamond,
wale kina Diamond, wale wote huu unasikiza,
bajya biri gurumviriza, bajya bose bagenda gutanga ibimazi ku bapfumu kugira ngo babashe kumenyekana.
wanatoa kafara kwa waganga Ili nyimbo zao ziweze kuhit.
Nawe waribagiye uba muri wewe,
Na wewe umesahau aliye ndani yako,
umwumvisha
unamufanya asikie Yale shetani huwa anasikia.
ibyo Satani yumvishwa. None urumva ari ndazoba muri wewe we mwanya?
Sasa ni nani atakaye
Satani azoza ashira icyicaro muri wewe,
Shetani atakuja na aweke makao ndani yako.
uce wisinzirira mwiryamire nawe, Hanyuma wowe ugume wigenda wikubita igifuwa: ndakijijwe, Ndakijijwe.
Na ulale kabisa, ulale. Wewe unaenda unajipiga kwamba nimeokoka, nimeokoka.
Ariko waraguye.
Umeanguka.
Satani yafashe intebe muri wewe kubera na amaso yawe y'umubiri araba ibyo Satani akeneye kubona.
Shetani alichukua makao ndani yako. Kwa sababu macho yako ya kiroho Anaangalia yale shetani anatakiwa kuona.
Uramwereka, Umubereye kamera.
Unaona yani umekuwa CCTV kwake.
Kubera aba muri wewe, umwumviririza ibyo akeneye kumva.
Sababu amechukua makao ndani yako. Wewe unasikia kile yeye anafaa kusikia.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ariko umwana w'Imana akanuye,
Lakini mtoto wa Mungu ambaye ako macho, akienda YouTube, ana search nyimbo ambayo itamubariki, Na anaisikiza inambariki wiki nzima.
agiye kuri YouTube, arondera indirimbo imuhezagira, agaca yumviriza nk'indwi yose. Imana nayo iba muri we, niyo iba iriko irumviriza, ikanezerwa.
Mungu ambaye anakaa ndani yake, Mungu ndiye anasikia, Mungu anasikia.
Haleluya!
Haleluya!
Bikabwirikana n'amasanso yawe.
Kisha inaongea na nafsi zako.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Oh, bene data, bene data, twikangure.
Tuamuke ndugu zangu.
Igihe ni iki cyo kuvyuka kugira tubone imbaraga z'Imana.
Wakati ni huyu, wakati wa kuamka tuweze kuona nguvu za Mwenyezi Mungu.
Abana b'Imana barabuze kubona imbaraga z'Imana.
Mungu wamepoteza nguvu.
Turibaza ngo mbega kubera iki tutagisengera abarwayi ngo bakire?
Tunajiuliza, kwa nini hatuombei wagonjwa na wapone?
Oh, Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Uriyumvira ngo mbega jewe gute, gute jewe no kwisengera ngo Imana yishure?
Unajiuliza, je, kwa nini Kwa nini siwezi kuombea Mungu anijibu?
Vyuka.
Amka, Amka.
Wake up. Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Oh Yesu we, iyo wikanguye, urasubira kandi, haleluya, kumotegwa.
Ukiamka, haleluya, Utaanza kusikia harufu tena.
Oh, Imana idufashe.
Mungu atusaidie sana.
Hari umuntu umwe yigeze kumbwira ikintu, ambwira ngo
Kuna mtu amewahi kuniambia jambo, akaniambia hivi, kuna wakati anaketi mahali,
ngo arege yicara ahantu, ngo akumva ariko aranukigwa.
Anasikia harufu mbaya.
Si muri toilette, ariko ni mu bantu.
Hapo si chooni, Lakini ako kati ya watu.
Ariko ivyaha biri muri abo bantu biramunukira.
Lakini dhambi ambazo ziko katika watu, anayasikia.
Abantu mwigeze kuba mu mwuka,
Watu ambao mmewahi kuwa kiroho, ama kama watu ambao mko kiroho, Unajua kwamba hayo huhappen.
cyangwa abantu muri yo, murabizi ko ivyo bimaze kuhaba. Canke ukagenda nk'ahantu, guhura n'umuntu,
Ama unaenda mahali, unakutana na mtu,
ukumva ntiwifuza kuku ushaka tugende amagende, cyangwa umuntu aje kukuramutsa, wumva ushaka ngo agende.
unasikia roho yako imekataa, ama mtu amekuja kukusalimia, Lakini unasikia moyo wako unakataa.
Urazi impamvu?
Unajua ni kwa nini?
Ariko arakunukira mu buryo bw'umwuka.
Analeta harufu mbaya kwa kiroho.
Uyo muntu si umuntu mwiza.
Huyo mtu si mzuri.
Oh, Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Kuko iyo wikanguye,
Kwa sababu ukiamka,
amazuru yawe y'umwuka aruguruka.
Mapua yako ya kiroho yanafunguka.
Urashobora kunukirwa n'ikintu,
Unaweza kusikia harufu ya kitu fulani, ama wewe Wewe unapeana manukato.
canke wewe ugatanga ubumote. Haleluya. Ugatanga ubumote bwiza.
Unatoa manukato mahali ambapo umefika, Watu wanatamani kuwa pamoja na wewe.
Aho ugeze, abantu bakifuza kugumana nawe. Haleluya.
Haleluya.
Cyagihe ugikizwa, ucubaha Imana,
Wakati ulipookoka, wakati ulikuwa unamheshimu Mungu,
abantu haheze iminsi, abantu bakwita pastor, utari pastor.
watu kikukama siku, watu walikuwa wanakuita Bila wewe kuwa pastor.
Rujya rupangu ubamwo,
Mahali ulikuwa unaishi,
barakubona utaranavuga,
watu walikuwa wanakuona kabla
kubera babona utari mu vyaha,
kwa sababu wanaona wewe si mtenda dhambi, kwa kuwa wanaona hauleti wasichana, Wanakuona kama wewe ni pastor.
kubera babona ata abakobwa uzana mu nzu yawe, bakaza bakwita ngo uri pastor. B'abamotari bagutwara.
Wale watu wa bodaboda ambao wanakubeba.
Ariko ndakubaza mwene data, nimba vy'ukuri uyu mwanya ugikanuye, ubu bakwita gute hajya hanze?
Lakini acha nikuulize ndugu, kama sahi bado wewe uko macho, Sahi unaitwaje?
Ubumote bwawe oh, Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ndakubaza ikibazo kimwe uyu mwanya, kandi wishure umutima wawe.
Acha nikuulize swali. Na tena ujijibu ndani ya nafsi yako.
Uyu mwanya wewe wiyumva gute?
Wakati huu wewe Unajihisi aje?
Urasohora ubumote?
Je, unapeana manukato?
Nimba ataba ubumote usohora,
Kama hupeani manukato, Umelala.
urasinziriye. Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Nagomba ndakubwira ikintu kimwe mwene data.
Acha nikwambie jambo ndugu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Iyo umuntu amota neza, aratira imigisha.
Wakati mtu ananukia vizuri, Huwa anapeana baraka.
Oh! Uri umukobwa,
Kama we ni msichana, yani unanukia vizuri, kijana akipita karibu na wewe, anaona ya kwamba msichana huyo, Ni msafi, Hata kwa kiroho namna hiyo.
uhumura neza, umuhungu aciye impande yawe, uyu mukobwa afise isuku, Numva ndamukunze. Mu buryo bw'umwuka nuko. Uri umuhungu.
Wewe ni kijana.
Mbwira umuntu yemeye kuguma hafi yawe,
Niambie mtu alikubali kukaa karibu na wewe ukiwa unatoa harufu mbaya kwa makwapa, ama kama mdomo wako una harufu mbaya,
unuka mu kwaha, cyangwa unuka mu kanwa, canke umaze iminsi utoga,
ama umekaa muda bila Watu wote hukaa mbali na wewe.
abantu bose baraguhunga. Nicyo kintu kiba ku muntu asinziriye.
Hiyo ndio kitu kina happen kwa mtu kwa sababu hana harufu nzuri, Hana muda wa kujitakasa.
N'abahumura neza, kubera ntaronka umwanya wo kwiyeza. Yarakoze icyaha kiraba kirekire, nacibuka no kwihana, yagifashe igisanzwe.
Alifanya dhambi akakaa kwa muda katika dhambi. Hata hakumbuki kutubu. Aliona hiyo dhambi kama kawaida.
Arasambana ntagire ubwoba,
Anafanya uzinzi na haogopi, anaiba na haogopi, Anadanganya.
ariba nta bwoba, arabesha. Icyo cyo kubesha,
Hiyo ya kudanganya,
underline, cy'akarongo.
Muweke mstari hapo.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Umukristo muzima,
Mkristo ambaye ako macho, wakati imehappen na akadanganya, Anashtuka.
niyo bimushikiye akabesha, arakanguka mu mutima. Niyo yumvise ariko haza ijambo ryo kubesha,
Hata akisikia kwamba anataka kudanganya,
acareka.
Anaacha.
N'abandi nabo, nka je ndakubwije ukuri,
Wengine, mi nakwambia ukweli,
bishyitse nkabesha,
iki happen nidanganye,
ni ukuri kenshi umutima uranja,
mara mingi huwa nasikia kweli moyo
kandi cyangerageza uburyo bwose ndaguprovinga, ndakubwire ni burya byari bimeze uku unye.
Najaribu kuambia mambo ya namna hii, nisamehe.
Umbabarire. Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Kera nari mfise ikibazo, umuntu antelefonye,
Nilikuwa na shida hapo mwanzo, mtu Akiniuliza uko wapi,
ugeze hehe? Ebana nkaca nugurura iradiyo.
Nafungua radio.
Ndi muri bisi sinakumva, ndi muri bisi sinakumva.
Niko kwa gari, siwezi kukusikia, na niko kwa nyumba.
Ndi mu nzu. Ariko umunsi nikanguye, umuntu antelefonye nacerewe, canke mbona ko nza gucewa, ndamubwira nti mwene data,
Lakini wakati niliamka, mtu akinipigia simu ama nikiona kama nitachelewa namwambia ndugu,
unyongere iyindi saha ko ndaza gucererwa.
Nizidishie muda kwa sababu naona nitachelewa.
Ubona gute?
Unaona itakuwa
Byanshikira cyane ku bakiriya.
Ilikuwa ina happen sana kwa customer wangu.
Igihe nakira, ni cya gihe wari ubona nzanye amasashi y'ibirato nza muri répétition.
Lakini wakati nilipona, Ni wakati ulikuwa unaona nakuja na mzigo nikikuja hapa.
Kubera nararaba, uyu muntu sindamubesha, Reka ndamusabe nzomushyira ibirato ejo.
Kwa sababu nilikuwa naangalia, huyu mtu siwezi kumdanganya. Acha nimuombe, nitampelekea viatu.
Atavyemeye nta kundi, ndemera mpombe.
Kesho ni asipokubali nitakubali lakini niacha nikwambie kweli ndugu.
Ariko ndakurahiye mwene data, uyo muntu ndamusabye ati burya rero ndaza gucererwa,
Wakati huo nikimwambia Mungu naona nitachelewa, nimeenda Sitapata muda.
ngiye gusenga, nta mwanya nza kuronka. Ukaza wumva mugiye n'ubuguha neza, ntugire ikibazo, uzobinzanira ejo.
Na unaona na nijibu vizuri. Sijali, niletee tu kesho.
Uratinya ubusa.
Unaogopa tu bure.
Umuntu abesha n'umuntu atinya.
Mtu ambayo ni muongo mtu anaogopa, na mtu ambaye anaogopa ni mtu ana imani.
Kandi uwutinya ni uwutizera. Utizera uratinya.
Kama huna imani, wewe ni muoga.
None ninde mukristo atizera?
Kwa hiyo ni nani ambayo hana imani?
We ni mukristo wa aina gani na hauna imani?
We ni Mkristo, we uri Mkristo wahe utagira ukwizera?
Rero uri umukristo ugizene?
We ni Mkristo ambaye amelala.
Usinziriye. Haleluya.
Haleluya.
Iyo umukristo yikanguye, tugeze ku kintu cya kane.
Mkristo ameamka.
Hasigaye bibiri gusa cyo dusenga Imana.
Kwa kitu cha nne.
Haleluya.
Mbili kisha tuombe.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Usubira kumenya gutandukanya ikibi n'iciza.
Unafika tena wakati wa kujua kilicho chema na kibaya.
Impwemu ya discernement iravyuka.
Unaanza kujua mema na mabaya.
Umukozi w'Imana avuze ubutumwa imbere yawe,
Mtumishi wa Mungu akihubiri mbele zako,
uramenya tuyibunye wapi.
Unajua huyu.
Nanje nimba
Hata na mimi kama kama saa hii nikiwahubiria mambo haya, kama uko macho,
uyu mwanya ndiko ndababwira bino bintu, nimba by'ukuri impwemu yawe ivyutse, uraza kumenya yuko umutima wamaze kukubwira yuko
moyo wako itakwambia kwamba
natumwe n'Imana cyangwa ndiko ndigirisha.
Nimetumwa ama najifanya.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ariko ndagusabye mwene data, ikangura uve mu itiro, kuko Uhoraho ararindiriye ameze uku,
Lakini nakuomba hivi ndugu, amka na utoke kwa kwa sababu Mungu amengojea, anakungoja ili uweze
ararindiriye kuvyuka kugira ngo cya kintu urindira igihe kirekire, kugira yugurure ya miryango yanse kuguruka, kugira gukize ya ngwara, kugira gukure muri esclavage.
ili aweze kukupea kile ili afungue ile milango ambayo ili akuponye ile ugonjwa, Ili akutoe katika mateka.
Warabaye yo mana we, umaze igihe mu bugaragwa,
Umekaa muda jangwani, umezunguka kwa muda, wala hauoni mahali
uguma uzunguruka mu bugaragwa, ntubona ahantu userukira hariya, kubera amaso yawe agizene ntabona, esprit yawe yarasinziriye.
kwa sababu macho Roho yako imelala.
Ugira impwemu ya discernement.
Utakuwa na roho ya kutofautisha.
Ugiye no kuramutsa umuntu amubwira ngo uraza undamutse,
Hata mtu akikwambia uje unisalimie, na ametaka kukuroga, unaomba Mungu, emu, natoka hapa kwa nyumba, Naenda.
yateguye kukuroga, ugasenga: Mana, ngiye kuva ngaha mu nzu, ndagiye. Ivyo bigira umuntu akanuye.
Hayo yanafanywa na mtu ambaye ako macho.
Umuntu asinzire nibuka gusengera ibintu nk'ivyo.
Lakini mtu amelala hakumbuki
Nze kubera ubumote bwiza uriya muntu ngiye kuraba,
niwe baraka pale naenda,
nawe aze kumbera ubumote bwiza.
Na yeye awe baraka kwangu.
Imana imaze kumenya yuko uyo muntu
Mungu akijua kwamba mtu huyo hatakuwa baraka kwako,
ataza kukubera ubumote bwiza, ahubwo agomba kuroge,
bali anataka kukufanyia mabaya, Mungu anageuza njia zako.
Imana iragukatisha, Ikakugobera.
Mungu anakusisitiza.
Ukamutelefona: Yohana sinkije vyangoye.
Mpigia simu namwambia sitaweza kufika.
Wewe umuntu yikanguye mu mwuka,
Lakini mtu ambaye ako macho kwa kiroho, jioni akiomba, akishukuru Mungu kwa yale ameweza kutokea.
ku mugoroba ariko arasenga, ashimira Imana ibyabaye, Mpwemu w'Imana abwiririkanya nawe umutima.
Roho wa Mungu huongea na nafsi yake.
Uyu munsi shimira Imana kubera yakurokoye.
Wakati huyu mshukuru Mungu kwa kuwa amekuokoa.
Niyo Mungu umushima: Mana, ndagushima ko wandokoye.
Mungu
Mana, ndagushimira kuri Imana itabara. Haleluya.
Nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye kwa kuwa Roho Mtakatifu anaomba ndani yako.
Mpwemu yereka arasengera muri wewe, akubwira ngo shimira Imana yakurokoye.
Anakwambia mwambie Mungu asante kwa kuwa amekuokoa.
Kumbure ntiyakubwiye impamvu yakurokoye,
Hajakwambia ni sababu gani amefanya haya,
kugira ujya muntu ntumwange, kubera umunsi umuze mu bumote bwiza akizwe.
Ni ili usije ukamchukia yule mtu, kwa sababu kuna siku takuwa baraka kwake na
Impwemu ya discernement.
Roho ya kutofautisha.
Kera wari uyifise,
Hapo mwanzo ulikuwa nayo, ulikuwa unajua mema na mabaya, na ulikuwa unajua
ugatandukanya ikibi n'iciza, ukamenya yuko aka kantu kari ngaha anye ibintu bito gusa, Aka kantu karimo amashugwe.
sanduku hii ikiwa hapa, Vitu vidogo tu. Hii ambayo iko na maua iko hapa.
Uku kuntu karyamye ukunye.
Vile imeanguka hivi, Unaona haistahili, Unakakaribisha mahali kanafaa kuwa.
Ukabona ko bitabereye. Ukakegereza ngaha. Kera wowe uri muhira kuraba filme.
Wakati
Kera wari muhira uri kuraba movie.
Wakati kwa nyumba Ukiangalia movie,
Hanyuma ugaca wibuka kuri église nta bakoropayi bahari.
kisha unakumbuka ya kwamba kanisani Hakuna mtu wa kufagia.
Ejo tuzosenga.
Lakini kesho tuko na ibada.
Ugaca wambara ikanambiri.
Unavaa viatu vyako.
Ibirato. Reka niba kwishengero ndabe ngene hameze, reka nje kwishengero ndabe ngene hameze.
Acha niende kanisani niangalie lakini wakati huu Lala.
Ubu unye urasinziriye. Yo. Aha. Nimundabe nabi, n'Uhoraho ariko arabivuga. Haleluya.
Usinichukie bali Mungu Anakukumbusha ile upendo wa kwanza.
Ariko arakwibutsa kwa kuntu rwa rukundo rwa mbere. Cagihe wakunda Imana atawe bigusavye.
Vile ulikuwa unampenda Mungu bila kuambiwa.
Cagihe wasenga amajoro n'umurango.
Vile ulikuwa unaomba usiku na mchana.
Ubu hahindutse iki?
Ni nini libadilika?
Wabaye mu bibazo igihe kirekire.
Umekuwa kwa muda kwa shida wakati mrefu,
Bigutera kumva yuko Imana yaguhevye isinziriye.
Na ikakufanya uone ya kwamba Mungu amekuacha.
Warakoze ivyaha.
Umekaa kwa dhambi kwa muda na kutubu.
Ubimaramo igihe kirekire wanga kuvyihana. Halo? Halo.
Halo.
Bwana sifiwe.
Yesu ashimwe.
Oh. Ubu unye uraraba umuntu arenganye n'imodokari.
Wakati huu unaangalia mtu ambaye amepita na gari,
Iyi modoka ndayishaka.
Unaanza kutamani.
Icyo bizontwara cyose nzogikora.
Gharama yote nitatoa.
Nimba ari ukurondera sugar daddy,
Kama ni kutafuta Nitatafuta.
Nzomurondera. Nimba ari kurondera sugar mummy,
Kama ni kutafuta mumama, Nitatafuta.
nzomurondera. Abakristo basinziriye.
Huo ni Mkristo ambaye amelala.
Mwirirwa murarondera abagabo bari hanze ko bafise amahera.
Mnatafuta wanaume wako ng'ambo.
Mwirirwa murarondera abakobwa bari hanze y'abahungu kubera bafise amahera.
Mnatafuta wasichana ambao wako ng'ambo kwa sababu
Ukemera ukarongorwa n'umukecuru afise amahera.
Unakubali kuoleka na mzee kwa sababu ako na pesa.
Nta soni. Vyuka.
Amka.
Vyuka.
Amka.
Ntuzuriwe.
Kwa sababu jui
Uriko uragurisha, mana, uriko uragurisha.
Unauza.
Uriko uragurisha ubuntu bwawe.
Unauza utu wako.
Uriko uriyararaza. Imana yaguhaye umugisha wose.
Mungu alikubariki.
Yavuze ngo oh haleluya.
Haleluya.
Ngo bazi Imana yabo bazokomera.
Alisema wanayojua Mungu wao watakuwa imara.
Haleluya. Ngo nimurondere ubwami bw'Imana no kugororoka.
Nimutafute ufalme wa Mungu na utukufu wake.
Haleluya. Ibisigaye muzovyongerwa.
Mengine mutazidishiwa.
Inyongera uriko urayihigira.
Wewe unajitafutia
Uriko urironderera inyongera mu gukora amarorerwa.
Unajitafutia kuzidishiwa. Kufanya mambo yasiyofanywa.
Uriba.
Unaiba.
Urasambana kugira uronke amahera.
Unazini ili mradi upate
Oh! Ivyo biba ku bagabo no ku bakobwa.
Hayo yanatokea kwa wanaume na wasichana.
Hari ukuntu tuvuze ngo gusambana,
Kuna wakati mtu uzinzi, Wanafikiria kwamba wasichana ndio wanafanya peke yao.
abasore babona ngo ni abakobwa gusa basambana. Abo abakobwa basambana n'abakobwa bagenzi babo.
Je, wasichana huwa wanafanya na wasichana wenzao?
Va mu vyaha.
Toka katika dhambi.
Ikangure.
Amka.
Uhoraho ari tayari.
Mungu yu tayari.
Yo mana we, mana we, ibuka ca gihe wahora wiraba mu cirore.
Unakumbuka wakati ulikuwa unajitazama kwa kioo ili ukuje kanisani.
Ugira uze gusenga. Ukabona ati no, iyi mpuzu sinaja kuyisengesha.
Unaona hapana, hii nguo haifai.
Ugaca uhindura.
Unaibadilisha.
Unye yo sinenze kuvuga ikintu kirekire.
Wakati huyu
Haleluya.
Haleluya.
Mpwemu Yera arataka. Holy Spirit, Mpwemu Yera arataka.
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaomboleza.
Ariko ararira. Yakubuze.
Kwa sababu amekukosa.
Ariko akurabira ku ruhande.
Anakuangalilia kando.
Kubera ivyo wipakiyemwo bigutuma usinzira.
Kwa sababu Uliyoyafanya alikufanya
Nivyo bifashe ikibanza muri wewe.
Hayo yamechukua ndani yako.
Ubu wuzuye imitongano.
Ndani yako kuna kubishana.
N'umuntu gusa kuvugisha akantu gatoya, wumva umenga aragututse.
Mtu hata akikuongelesha kidogo, naona kama amekutuka.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Urasinziriye.
Umelala.
Urugo rwawe ruriko ruragenda uko rugenda uyu mwanya,
Ndoa yako inaenda vile iko sahihi,
kubera harimo muri mwebwe umuntu asinziriye.
Kwa sababu kuna mmoja wenu ambaye amelala.
Ikangure.
Amka.
Ikangure hatararengerana.
Amka kabla haujachelewa.
Uhoraho kandi aje kubakangura uyu munsi.
Na leo Mungu ameleta neno la uamsho.
Haleluya. Uhoraho yaje kubakangura uyu munsi.
Mungu amekuja kukuamsha leo.
Yaje kubakangura kubera hari ivyo abitezemwo.
Amekuja kukuamsha kwa sababu ana malengo mazuri ndani yako.
Yarabuze ingene ashitsa umugisha wawe. Yesu nashimwe.
Ameshindwa kutimiza.
Yesu nashimwe.
Haleluya.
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 Ibi sinda kubivuga ko birebire.
Sitazungumzia mengi kwa haya.
Iyo wikanguye,
Wakati umeamka,
urumva ikiganza cy'Imana kigukorako.
Unasikia mkono wa Mungu ukikugusa.
Oh. Uraba uriko urasenga ukumva
Unaomba, unasikia
umenga umuntu arakudigadiza.
Ya kwamba kuna mtu anakugusa.
Oh, urasoma ijambo ry'Imana ukumva riragukozeko.
Unasoma neno la Mungu, unasikia umeguswa.
Rikagukorako.
Neno linakugusa.
Aho wonye uzoba uri maso.
Hapo uko macho.
Kuko iyo usinziriye, usoma ijambo ry'Imana nka journal.
Kwa sababu ukiwa umelala, Unasoma neno la Mungu kama historia.
Iyo rero icyanyuma.
La mwisho.
Cyo Icyanyuma.
La mwisho.
Iyo uri maso,
Wakati uko macho,
ivy'Imana byongera kugira uburyohe.
Mambo ya Mungu yanakuwa na ladha tena.
Haleluya.
Haleluya.
Usubira kunezerererwa kuza mu ngoro y'Imana.
Unaanza kusikia furaha kuingia
Usubira kandi wumva uryohewe gukorera Imana.
Unasikia furaha kumtumikia Hakuna naye kusikia,
Nta muntu enda gutumira, ahubwo uritumira mu bikorane.
Bali unaleta mwenyewe.
Haleluya. Urashobora no gusiba akazi.
Hata unaweza acha kwenda job.
Hari umuntu umwe yambajije ngo ni kubera ko ukunda kuza kurara ku ishengero,
Kuna mtu aliniuliza, kwa nini unapenda kuenda kulala kanisani?
Kandi hari abantu ngabo bafise amazu bashobora kuja kurarayo.
Na tena kuna marafiki unaweza enda kulala kule Zako, na kweli ninao.
By'ukuri barahari. Ariko je umunezero wanje mba numva ashaka kwiryamira ngaha.
Lakini furaha yangu ni kuwa ndani ya hekalu la Bwana.
Hallelujah. Weekend, abandi bari gutamba mu bubare,
A weekend, wengine wakiwa katika club,
mba numva niryoherere kuguma nizungurukira ngaha.
Mimi nasikia furaha kuwa ndani ya hekalu la Mungu.
Washima ntariko nanasenga.
Hata kama siombi,
Ariko numva mbona kumenga nasizeho sécurité ngaha.
Lakini
Mbonye nkagira ukunye nkabona agacafu nkatora akantu. Haleluya.
Nikiona kwamba
Mba numva umunezero wo kuba mu ngoro y'Imana uri kuransya.
Yaani nasikia nina furaha tele.
Kandi igihe cyose mbonye ibyo bintu bitabaye,
Na tena wakati naona mambo haya
ncamenya ko ituriko rirantwara, hama nkisonzesha nkasenga, nkabinesha.
najua kwamba usingizi huwa nafanya maombi na kufunga.
Imana ishimwe cyane.
Nashinda.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikintu ngomba ndabatumire bene data,
Kitu nataka niwaambie nikiwaalika, ukijua kwamba uko kwa usingizi, Hakuna dawa isipokuwa kufanya maombi.
umaze kumenya ko usinziriye, nta wundi muti atari gusenga. Yesu yarababwiye wamusiye bari bagiye i Getsemani,
Yesu aliwaambia wakati walikuwa Getsemani,
igihe yari yumva ubwoba mu mutima yuko agomba aje ku musaraba,
wakati alikuwa na uoga ya kusulubishwa, alienda kwa mlima.
yaragiye arasenga. Agarutse asanga intumwa ziraryamye.
Aliporudi akawapata wanafunzi wake
Hanyuma arabaza ko iki musinziriye?
Akawauliza, mbona mumelala?
Ntimubanye nanjye n'isaha n'imwe?
Hamungeweza kukaa na mimi hata
Solution yabahaye ngo
Jibu aliwapea,
nimwikangure musenge, kugira ngo ntimujye mu mosha mabi.
amka na muombe, Msianguke katika
Ndabasaba rero uyu mwanya duhaguruke.
Nawaomba leo tusimame.
Haleluya. Reka duhaguruke ku maguru yacu.
Acha tusimame kwa miguu yetu.
Ntumire pasiteri.
Ni muombe pastor.
Karibu pasiteri, mukome amashyi. Haleluya.
Karibu.
Dusenge. Haleluya. Ndashaka dusenge.
Tuombe.
Dusenge.
Tuombe ili tuweze kuamka.
Twikangure, Ama sens yacu abe réactivé.
Nafsi zetu ziweze tena, ziache kuganda.
Haleluya. Ntitusubire kuja mu mosha mabi.
Tusianguke katika majaribu.
Ntusubire kubeshwa ngo niwarongora umukobwa atunze niho uzoca utunga nawe.
Usidanganywe tena Ya kwamba kuoa msichana na pesa ndio utatajirika.
Ubizi gute ko utazoba ubaye umugore muri iyo nzu?
Unajuaje kama hutakume
Cyangwa niwarongorwa n'umugabo atunze cyane
ama kuoleka kwa mwanaume anaye
ngo nivyo bizotuma ubaho neza?
Ambaye atakufanya uishi
Uzi gute ko atazobora gukubita amakofi,
Unajuaje kama utakuwa
ukabaho uri mu muriro waka?
Unaishi katika moto.
Haguruka dusenge bene data.
Amka na tuombe.
Nimba vy'ukuri wifuza gukanguka, cyangwa nimba vy'ukuri
Kama unahitaji kuamka, ama kama ukweli
hariho ama sens ukeneye kureactiva muri wewe.
Kuna nafsi zako unahitaji Tena.
Kera warerekwa, ubu ntiwerekwa.
Ulikuwa
Kera waravugishwa, ubu ntuvugishwa. Kera wararota ibintu bikaba, ubu ntibiba.
Ulikuwa unapata ndoto na vitu zina happen, lakini
Vyuka dusenge Imana.
Amka na tuombe.
Imana ireactive ubuzima bwacu. Haleluya.
Mungu anatufanya.
Impwemu zacu ziravyuka. Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Reka dukoma.